Fahamu majira ya usiku wa manane kuanzia majira ya saa 8 na dakika 19 ilitokea ajali katika daraja hili la JPM ambapo mwendeshaji wa mitambo anayejulikana kwa jina la Yasin Abbas Twalib alikuwa akiendesha kijiko ambapo crane yenye uzito wa tani 55 na katika barabara ya daraja la muda ndipo ajali ilipotokea. Lakini ukiangalia kwa uhalisia ni kwamba daraja letu la muda ni pana, lina urefu wa mita 9. Kwa hiyo ukiwa na mtambo na uendesho wa mita 4 una eneo kubwa la kufanyia kazi. Na alikuwa ameingia shift ya usiku, sio kwamba alikuwa amefanya shift mbili. Kwa hiyo aliingia fresh katika shift yake. Sasa wakati anaendesha ule mtambo, ilionekana kwamba alishindwa kusimama kwenye kutumia eneo la mita 9 na chombo chake kina mita 4, akaondoka nje. Na pamoja na kuondoka nje akavunja vyuma vya pembeni na akaanguka pamoja na ule mtambo wote. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika sasa ni sisi baada ya kupata taarifa hiyo, nishukuru sana na kupongeza kikosi chetu cha Jeshi la Uokoaji na Zimamoto pamoja na mamlaka ya bandari ya TPA kwa kuweza kufanya kazi ya maandalizi ya kuokoa mwili. Kwa hiyo eneo hili lina tope, kina ni kirefu. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika kwanza ni kuanza kutafuta chombo kile. Kwa hiyo ilifanyika kazi nzuri ya asubuhi kutafuta chombo kile, wazamiaji waliweza kwenda wakakiona. Ikabidi sasa kuzama kwenye tope, watoe tope waende paka watafute kwenye ile cabin ambayo alikuwa anakaa dereva wa mtambo. Kwa hiyo walifanikiwa kuvunja na kutoka pamoja na mwili. Kwa hiyo nipongeze kwamba angalau tumeweza kufanikiwa kupata mwili. Nitoe pole pia kwa uongozi mzima wa CCECC, mkandarasi ambaye anasimamia mradi huu, na tukio hili bado linafanyiwa uchunguzi wa kina, nini kimetokea. Yawezekana mambo mengi hatuyafahamu, kama dereva yuko sahihi, na hiki chombo hakina mwendo kasi, ni chombo kinachokwenda taratibu taratibu taratibu. Sasa kikatoka njia, kikavunja, kikaanguka. Kwa hiyo wataalamu wanaendelea kufikiria kwenye upande huo, na kazi iliyobakia muda huu sasa ni mkandarasi kuliangalia eneo lile ambalo limeathirika, aweze kulirekebisha ili aweze kuendelea na kupanga taratibu za kazi. Lakini kikubwa tumemwomba pamoja na wasimamizi wetu wa mradi waendelee kusimamia sheria za usalama kazini. Waendelee kusimamia sheria za usalama kazini kama ilivyo kawaida, kujiridhisha na hatua zote zile za kiusalama. Wakati tunaendelea kujiridhisha nini kimetokea katika ajali hii ya mtumishi huyu ambaye amepoteza maisha yake. Lakini kazi nyingine iliyobakia ni kutoa mtambo huu wenye tani 55 ambao umezama chini, na nimeongea na mwenye kampuni mkandarasi, amesema zoezi hili ni kubwa, lazima wafanye tathmini ya chombo kilipokaa, jinsi ambavyo wanaweza wakakinyanyua. Wana kreni kubwa pia za tani 85 zaidi, wanazo mbili ambazo wanaweza wakajua namna ya kukifunga na kukiondoa. Sasa hiyo ni kazi yao ya kitaalamu, lakini haitaathiri utendaji wa kazi uliopo. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba kwa hali tulipofikia mchana huu ni kwamba zoezi la uokoaji limekamilika, na kinachoendelea sasa ni utaratibu wa mkandarasi kuendelea kufanya tathmini ya eneo la kazi ili kazi zinazotakiwa kuendelea kwa mujibu wa ratiba zao kazi ziendelee. Lakini ni wasihi sasa mkandarasi pamoja na familia, niwape pole sana familia ya marehemu. Niombe sasa uongozi mzima wa kampuni kwa ajili ya kuchukua taratibu za kwenda kumuhifadhi kama ilivyokuwa desturi yetu, na majukumu mengine yaweze kuendelea sana.